Zaidi kama ambavyo nimekutanabaishia hapo awali kwamba tuko na wataalamu hizi kazi. Kwa upande wa Simba tuko na afisa uhamasishaji ndani ya mkoa wa Arusha, Bwana Mbongo Mbongo, lakini pia kwa upande wa Yanga tupo pia na afisa uhamasishaji wa klabu ya Yanga akitokea hapa hapa jijini Arusha, yeye ni La Gumbos Gumbo. Wote hawa kwa pamoja tutakuwa na wakati mzuri kweli kweli wa kuweza kujadili mambo kadha wa kadha yanayohusu ligi, lakini pia kile ambacho tumekishuhudia hivi karibuni, draw ya makundi ambayo timu zote mbili zimepangwa, lakini pia kubwa zaidi ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Wao kama maafisa uhamasishaji wamejipangaje kuhakikisha kwamba wanatoa support kubwa sana wakishirikiana na mashabiki kuweza kuwatia nguvu wachezaji uwanjani siku ya tarehe 19. Nimefurahi kuwaona.
Nashukuru sana.
Eh.
Kwa kweli na sisi tunasema asante.
Mm. Mm.
Kama mimi binafsi leo kwa mara ya kwanza nimefika kwenye chombo chenu hiki, naamini kabisa wazi kitakuwa ndo itakuwa safari endelevu kwangu mimi mara kwa mara kuwatembelea na kutanabaisha lolote lile linalohusu timu yangu.
Mm. Yeah. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Mgeni mwenyeji.
Na mimi nashukuru kwa mara ya pili nakuja hapa studio.
Eh. Mm.
Niwapongeze, hamna kazi mbovu.
Mm. Asante, tunashukuru.
Nimefarijika sana kufika kwa mara nyingine.
Mm. Sawa, tuanze moja kwa moja. Sasa nitakuwa nachapa swali moja, huyu anajibu na huyu anajibu ili twende sawa.
Yeah.
Tuanze na bwana Lagumbos.
Aha.
Tuzungumze kwanza kwa upande wenu nyie kama Yanga, lakini wewe kama afisa uhamasishaji ndani ya jiji la Arusha, unaonaje mwenendo wa klabu yako kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Mechi takriban nne hamjapoteza mechi hata moja, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho watu walionekana kutoridhishwa pengine na ushindi mwembamba ambao mmekuwa mkiupata.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yote ni majaliwa na kadari za Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote pia napenda kuwapa taarifa njema tu wanayanga, hususan wale ambao walikuwa wanaingia na ile sintofahamu kwa nini tunapata matokeo madogo kwenye baadhi ya mechi, tuseme mechi kama tatu.
Yeah.
Lakini yote kwa yote huu ni mtego. Sisi tuna mwalimu ambaye ni very experienced, yani yule mwalimu wa kwetu ndio maana yake anaitwa master. Yani kubadilika yeye kwake ni mara moja, ni kama vile nyoka cobra jinsi anavyoweza kabadilika, akawa na umbo pana la shingo, akawa na umbo dogo, akawa na umbo la kawaida wakati anapo run. Kwa hivyo vile ndio alivyo Master Gamondi. Gamondi anaweza kukutega kwa namna nyingi ambazo zinaweza zikakuingiza mtegoni hatimaye ukadhalilika. Sisi tunaamini kuhusu kikosi chetu, tuna kikosi bora sana, kimeenea kila idara. Yaani nikisema kila idara kimeenea, ina maana yake kuanzia goalkeeping mpaka mshambuliaji wa mwisho namba 11 na substitution vile vile. Tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kushirikiana na wenzetu hawa wa Simba kuwajazia uwanja ili tuende tukawadhalilishe. Tunataka kwenda kuwadhalilisha mbele ya familia zao, tutawaomba msamaha, lakini baada ya tukio lenyewe husika. Lakini yote kwa yote, shughuli yetu iko pale pale.
Mm.
Japokuwa ni ndugu zetu wa karibu na tumeamua kabisa kwenda moja kwa moja kuwajazia uwanja ili tuende tukawapige mbele ya familia yao.
Mm. Sasa mnakwenda kupigwa mbele ya familia zenu, lakini kwanza na wewe pia utuambie mwenendo wa ligi kwenu, kwa sababu mechi tunasema Simba ndio inajitengeneza, si ndivyo?
Yes.
Mechi tano kwenye ligi, nne mmeshinda, moja ya suluhu dhidi ya Coastal Union.
Awali ya yote kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote, kwa sababu tumecheza mechi tano.
Mm.
Katika mechi tano zote tumeondoka na points. Unajua sisi Simba msimu huu lengo letu na matumaini yetu kama wana Simba, kila mechi ni fainali na kila mechi kuondoka na points.
Mm.
Tumecheza mechi tano, katika mechi tano tumeshinda mechi nne na mechi moja tumetoa sare. Na maanisha yale malengo yetu kwa ujumla yametimia kwa sababu katika mechi tano tumeondoka na points. Kwa hiyo ni mwenendo mzuri na tuna performance nzuri kabisa kuelekea kwenye michezo ya ligi.
Mm. Twende sasa kwenye tukio lenyewe la tarehe 19.
Na unazungumziaje tarehe 19? Simba ambao kwa hivi karibuni kutokana na timu yao mmekuwa mkiwafunga nje ndani na mambo kama hayo, pengine kwa tarehe 19 mtaendeleza ubabe wenu?
Dhidi ya Simba.
Mnyama Simba.
Ndio maana yake nimesema tutawaomba radhi. Hivi kwanza hichi kidude ninachokiona hapa nitakipata kwenye simu yangu, maana yake lazima nikatambe ili kesho na kesho kutwa nikija kuja kumgeuzia ndugu yangu huyu habari niwe ninao hii, niwe ninao kumbukumbu sahihi kwa hichi ninachokizungumza.
Acha nimjibu basi. Acha nimjibu.
Namaliza.
Mtani wangu, hivi vitu vinavyoendelea hapa utavipata live.
Yes. Yani pamoja na kuvipata live, lakini nataka ni yes, okay.
Unapata.
Sawa, Sawa.
Anataka aweke kumbusho kwenye simu.
Ulizungumza kwamba ni namna gani bora ya kwenda kumwadhibu Simba. Hii haina ubishi. Na hii tumejiandaa. Yaani sisi tumejiandaa physical. Tumejiandaa nje ya uwanja, katikati ya uwanja na ndani ya uwanja. Sisi tuna utaratibu wetu maalum tunapokwenda kukabiliana na mtani, hususan kwenye jambo linaitwa dabi. Sio mchezo rahisi, sio mchezo wa kitoto, lakini kama Simba watashindwa kuja kwa kutuheshimu, wakaja na ule mwenendo wa kutumia wale watoto watoto wanaokimbia na kuchakarika, manake kuchakarika ndio sifa yao kubwa. Hebu sogeza hii nembo ya Yanga upande huu, manake hata umesababisha nimekuwa kama msemaji wa Simba vile. Hebu sogeza kidogo ili na mimi, yes, hapo. Hayo tena bado kidogo. Umeona bwana? Okay. Kama mimi nikiwa wao Simba watakuja kwa kujiheshimu, yani wakaona kwamba wanakuja kucheza kwa kulipiza kisasi, walai tutaongea mambo mengine zinaweza zikafika 7. Lakini kama watakuja kwa kutuheshimu, na hata siku moja nimewaambia kabisa, tunataka tujue kwa nini Kagoma acheze. Tunataka tujue ule mkataba Yanga aliingia na Kagoma ulikuwa upo au haukuwepo. Na haya maswali tutayauliza moja kwa moja siku ile ambao tunakwenda kucheza nao tarehe 19 kuanzia saa 11. Yaani tutakuwa tunawauliza tu kuanzia huo muda mpaka dakika 90 zinafikia. Yule Kagoma ana mkataba, aliwahi kuwa na mkataba na Yanga au hana? Wakitujibu kwamba ulikuwepo wa awali, at least kidogo tunaweza tukapunguza adhabu, tukawapunguzia idadi ya magoli. Lakini kiuhalisia tunataka kwenda kuwafundisha namna bora ya kiuongozi na mwenendo mzima wa kuingia mikataba na international football na hawa local football. Yaani hawa vijana wa nyumbani na wale vijana ambao wanatoka kule Ulaya. Tunataka kwenda kuwafundisha Simba kwamba wanakuwaje, sisi sio kiunganishi cha migogoro baina ya wachezaji na uongozi. Hiyo ndio sifa moja ambao tunataka kwenda, yani ndio kauli mbiu tunaokwenda nayo Dar es Salaam sisi wana Arusha, kwamba huyu alikuwa na mkataba, akisema ndio tunawapunguzia idadi ya magoli na kipigo, lakini wakisema hapana, hakuwa nao mkataba tunaona sisi, basi idadi inaweza ikafika 7.
Mbongo.
Kidile Mwali Kivika. Unajua mimi ni naitwa Mbongo, ni mtoto wa pwani original kabisa. Napokuambia Kidile Mwali Kivika, maana yake ule wakati wetu sisi wana Simba Sport Club umefika.
Umefika.
Hawa mabwana ile misimu mitatu nyuma ndio ilikuwa ya kwao. Lakini Kidile Mwali Kivika, muda wetu umefika. Ubaya ubwela ndio msimu huu.
Ubwela.
Maana yake ule ubaya wetu nyuma tunauleta. Kuelekea kwenye dabi ya tarehe 19, kwanza ufahamu sisi tuna ukuta wa Mererani. Unaojua ukuta Mererani wewe?
Hebu niambie.
Namzungumzia mtoto mdogo kabisa Abdurazak Mohamed Hamza. Malizie basi yule beki mwenzake nani?
Injury.
Injury.
Abdurazak Hamza injury.
Malizia. Huyu ajui details za Simba najua mimi.
Yule bwana Che Malone Fondoh.
Namzungumzia Abdurazak Mohamed Hamza na Che Malone Fondoh.
Yes.
Huu ni ukuta wa Mererani. Ule ukuta bwana, huwezi ukaruhusiwa kupita kuelekea kwenye hii dabi mpaka uwe na kibali maalum. Tena kilicho sachiwa na watu wakubwa. Umeona bwana.
Lakini msimu huu tumeupita.
Lakini tunazungumzia Lionel. Lionel, kuna Lionel mbaya Ateba. Na ule bwana Ye mwenyewe kashazungumza kuelekea kwenye dabi hii atafanya kitu gani. Kwa hiyo hawa mabwana tulikutana nao kwenye ngao, sio wageni nao kwenye ngao, zaidi ya wachezaji 10 walicheza kwenye ile mechi, wageni Tanzania, wageni kwenye ligi, wageni kwenye timu yetu ya Simba Sports Club, na wao walikuwa na connection za maana, lakini tunasema wametufunga goli la bahati kabisa, goli la bahati mno, lakini football tulionyesha sisi.
Kwa kanda.
Lakini sasa hivi unaizungumzia Simba ina connection. Simba ipo imekamilika kila idara, na ndio maana katika mechi tano tuna wastani wa magoli 2.4, kwa sababu tuna magoli si chini ya 12 katika mechi tano. Maana yake ni wastani, tunaelekea kwenye hii dabi tuna wastani wa magoli si chini ya goli 2 na point something, na mafuadi wetu wametuahidi kuelekea kwenye dabi hii lazima ule wastani wetu tutauendeleza.
Goalkeeper atadaka nani?
Siri yetu tukwambie ili ufanyaje, kwa sababu walishaongea wao wamekamilika
Na hofu, na hofu.
Kila idara.
Kila idara.
kila idara.
Yes.
Ama bwana kashatamka yeye mwenyewe kwamba wamekamilika kila idara hadi nje ya sisi tunategemea kwenye pichi bwana, sisi tunategemea kwenye
Ya uwanja. Yaani maandalizi,
Kwenye pitch.
waje tarehe 19.
Nje ya uwanja ulikuwa
Namwambia
yani maandalizi ya timu, maandalizi ya kikosi mara zote mpaka kifike kwenye pitch kuna maandalizi ya kwenda kukabiliana huko, otherwise kiroho, kimwili,
unamaanisha nini?
kwa babu,
utimamu na kisaikolojia.
sema ukweli,
Sawa, eh? Kisaikolojia. Kisaikolojia unamjenga mtu. Hata ndio manake umeona hata Aucho amezungumza hata jana akasema kwamba kwangu mimi sioni kama hichi kitu ni kigumu sana, lakini tunakwenda kucheza mpira. Hii yote ni kule kujiamini kwamba nakwenda kukutana na watu wa namna gani na hawana ugumu kiasi vile. Na ndio maana yake nimemwambia ndugu yangu Mbongo, ukileta ule umachachari ndani ya uwanja hiyo pitch hiyo kwenye dakika hizi 90 utadhalilika ndugu yangu. Yaani nakuonea huruma kweli. Naamini kabisa utakwenda kufungwa goli zaidi ya 7. Lakini kama utaamua kuingia kwa nidhamu, ukajua kabisa sitaki kupishana na hawa watu, zitumike mbinu za kimichezo, tutaenda kupata mpira mzuri wenye matokeo yatakayoainisha ubora wa timu fulani. Unajua ubora wa timu fulani kwenye eneo la kiuchezaji, yani kwenye pitch.
labda niulize
Lakini ukisema eti unataka kwenda kupishana na Yanga, Yanga ni hatari, huwezi kupishana nayo.
Wanasemaga dabi haina mwenyewe.
Hakuna hiyo. Hiyo mimi naikataa. Na kama uamini, msimu wa mwaka jana tumepiga ndani nje. Tumeanza msimu huu kwenye ngao tumeshapiga. Sasa inaweza ikawa kuna haijalishi, hata wakati ule tulikuwa tunasema hatuwezi kusema kwamba huyu Che Malone Fondoh alikuwepo.
Hapo Simba ilikuwa inajitafuta.
Sawa, alikuwepo misimu zaidi ya wewe, wacha huyu Hamza ambaye anaozungumzwa, na tunajua kabisa Hamza ni injury, ameanza mazoezi Jumatatu, hawezi kuwa na match fitness, hawezi kuperform kwenye hiyo game. Mimi nipo hapa ambao naijua kabisa na naujua mpira wa Bongo, labda wamlazimishe ambao inaweza ikawagharimu kama sisi ilivyowahi kutugharimu tukicheza na TP Mazembe wakati ule, tukiwa na mgogoro na Hassan Kesi na Simba. Tuliwahi kumchezesha, alikuwa beki wetu nani
ambaye aliumia,
ambaye alikuwa ameumia, tulimlazimisha kucheza pale nani, Mbwitwite.
ndio
Hatimaye akasababisha faul kabisa ambayo ilikuwa kama ingekuwa kuna utimamu wa mwili na utimamu wa kimchezo isingekuwa faul ile pale. Sasa na ulimwengu aliutumia mwenye ule ule akatuweka akatandika, tukasikia maumivu makali. Mimi nikiwa hapo pale kwa Mkapa wakati ule tulikuwa tunaita kwa Mchina.
sawa. Mimi
Kwa hivyo vitu vya namna hiyo vipo. Namsihi sana ndugu yangu hapa, tahadhari ni bora sana. Kuchukua tahadhari ni bora sana. Tunakwenda kuwa sisi yani sisi sio Simba wao, Simba wao wanatakiwa wao ni wenyeji, lakini wao wataingia kukutana na Yanga kama underdog. Sisi tunakwenda tukiwa ni wakubwa, yani tuna ukomavu. Kikosi chetu sisi hakikuwa na mambo mengi ya kutengeneza. Ni kama vile suruali ambayo imetatuka maeneo fulani fulani, unaweka tu viraka. Kwa hivyo sisi tuna ubora, kila namba ina mchezaji zaidi ya wawili. Kila namba kuanzia namba 1 kuna wachezaji zaidi ya wawili. Kwa hivyo unafikiri Yanga ni ya mchezo mchezo?
Alizungumza afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali akasema kwamba wamepoteza alama mbili, wamedondosha alama mbili dhidi ya Coastal Union na wanajua wapi pa kuzipatia.
Yes.
Kwa kauli ya pamoja ni kwamba Simba mnamaanisha kwamba tarehe 19 ndo sehemu pekee ya nyie kwenda kuzipatia hizo alama mbili.
Mtego dada. Mtego. Tunaelekea kwenye dabi. Ni dabi namba 5 kwa ubora Afrika. Lazima timu kubwa kama Simba Sports Club iwe na mipango chanya. Mipango chanya ya kuelekea kwenye dabi. Kwa hiyo sisi ndio wenyeji wa hii mechi, na kwa upande wetu tumejipanga kila kona. Na ndio maana namwambia mtani wangu yeye aingie kwa kujiamini kwamba ataenda kuwafunga Simba. Lakini sisi kwenye hii mechi tunaelekea kumfunga mtani Young Africans ili tuchukue ubingwa. Wao wanaingia watufunge ili wafurahi, wafurahishe mashabiki na timu yao kwa ujumla. Wakati sisi msimu huu lengo letu ni kuchukua kombe. Na hizi pointi 3 za Yanga ndiyo moja kati ya ishara nzuri kwa upande wetu kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo sisi si dabi tu, bali tunaenda kugombania ile nafasi yetu ya kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ukiniambia unakwenda kugombania nafasi yako ile ya tatu ambayo umeizoea kwenye ligi, umeshika nafasi ya tatu. Tumekuja kwenye ngao ya jamii umeshika nafasi ya tatu. Sasa ukiniambia kwamba unakwenda kugombea nafasi yako ya tatu tena msimu huu, mimi sitachukia wala sitaogopa, nitakuwa nime appreciate akili yangu nimeiweka sawa kwamba da kweli huyu bwana sasa anakwenda kwenye ile nafasi yake. Tukienda sisi tunakwenda, hebu twende tujikite kwenye safari. Tujikite kwenye ile safari yako ya hamasa na ile safari yetu sisi ya hamasa ya kwenda kuwasapoti nyinyi, kuwajazia uwanja. Sisi tunachotaka kwetu sisi tunachokitaka Yanga, tunataka furaha na matokeo. Sawa bwana, sisi tunataka furaha na matokeo.
Na matokeo.
Matokeo kwa 75% yamekamilika kwamba tunakwenda kupata matokeo kwenye gemu hii
Kwa Simba hii ya Dibra Fernandez
kwa
Simba ina vijana.
Mavambo,
75% tunakwenda kupata matokeo.
Simba ya Teba,
Tuna watu, tuna Khalid Aucho, acha Andambwile. Nilishakwambia tuna watu wawili wawili ambao wana nguvu zinatoshana. Yaani ni kocha mwenyewe anaangalia nimpange nani ili niwaangalie hawa wanakujaje, alafu nibadilikeje. Mnamjua Gamondi. Akiwakosa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ana mabadiliko, anabadilika. Tuna watu bora, tuna Khalid Aucho pale ambao ndo roho ambayo unaozungumza kama Deborah Fernandez hapo, sawa? Alafu msimuharibie yule kijana wa watu jina.
nadhani
Ye mwenyewe aliwahi kukiri kwa kinywa na mdomo wake, anataka jina lake litamkwe kama lilivyo.
Dibra.
Deborah, sio Dibra.
anaitwa nani?
Deborah Fernandez Mavambo.
Kumbe unamjua. Na uzuri wake mashabiki wa Yanga bwana mna,
Sisi tumeshazungumza sisi pamoja, sio kwamba hatujui, tunabishana tu humu kwenye nani na tunawachezo kazi mashabiki.
lakini ubora.
Sisi kama viongozi tunajua mbora ni nani pale.
Yes.
Mimi ukiniambia ni nani nitakaye naye jaribu kumuona pale ndani ya Simba ambaye ananivutia moyoni kule kuhalisia, yani mimi nitamzungumzia beki wao namba 3.
Ubora wa Deborah bado.
Nikisema hivyo mnamuelewa eh?
Mtaje tuone kama kweli unamjua.
Anaitwa Shabalala kwa jina la kawaida kabisa.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein yule mimi na nimeshawahi kuzungumzaga tena na nikakiri na kukiri na kukiri kwamba Mohamed Hussein Shabalala ni beki mzuri na ni beki bora mwenye uzoefu, yani kama wao namna wanavyomwangalia Job na Baka.
Kwa hiyo
Yani kuna partition iko hapa ambayo inatoka inakuwa msaada kwenye namba 2 na kuna partition inakuwa msaada kwenye namba 3. Yani namba 4 bora utamzungumzia Baka. Namba 5 bora utamzungumzia Job.
Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba hizi sajili ambazo wamezifanya Simba hakuna hata moja ambayo imekuvutia.
Sawa. Za mihemko sana. Alafu ni sajili ambazo yani kasema fulani tunataka mnafanya.
muulize
Kwamba Deborah hujamuona.
Sawa? Deborah nimemuona.
ubora.
Anakuja bado hajakaa kwenye key. Yaani huwezi kumfananisha Deborah na Khalid Aucho. Yaani Deborah unaweza ukamfananisha na Azizi Andambwile. Yes.
Mimi naongea mpira, mimi naongea mpira.
Mimi nikwambie kitu mtani wangu.
Sawa bwana.
Mtani sikiliza, mimi nikwambie kitu.
Naam.
Unajua penye ukweli tuzungumze ukweli. Football ndivyo ilivyo. Umewataja wachezaji kadhaa hapo wa Young Africans na ni kweli wanaujua kucheza mpira na tumekiri sisi wana Simba kwamba kuna wachezaji wa Yanga yes wana ubora, lakini ukizungumzia wachezaji wa Simba ukiacha kumtaja Debora Fernandez Mavambo utakuwa umekosea sana. Yule ni mchezaji mzuri na mchezaji bora, lakini yote kwa yote bwana, tunaelekea kwenye dabi.
Wewe unichagulie sasa. Yaani kwanza tubaki hapo hapo. Ukinichagulia mimi mtu wa kumpenda unakosea.
Sawa.
Mimi nampenda Shabalala pale Simba.
Sawa, sikatai, ni mchezaji mzuri unamkubali.
Sawa. Wewe pale Yanga unampenda nani? Na twende basi haya tuje sawa.
Haya, Mbongo.
Pale Yanga unampenda nani?
Mimi binafsi kwa kweli kwa kikosi cha Yanga Baka mimi namkubali.
Mule mule nilipotembea, umenielewa eh?
Yes, Baka mimi namkubali, ni beki mzuri.
Kwa hivyo umeamini kwamba mimi naongea mpira eh? Nimetaja Baka, nikataja Job, lakini kwa upande wa wenzangu nimempenda na naendelea hata lifestyle ya yule kijana, na hicho ndio kitu ambacho kitampeleka mbali sana.
Baka ni mchezaji mzuri.
Hanaga makwezo huyu
Mohamed.
Shabalala.
Mohamed Shabalala hana makwazo, yani kujikweza ile umemuona hivi. Twende sasa kwenye ile taarifa yetu kamili.
Nilikuwa nataka sasa kujua hapo kama ambavyo tunafahamu kwenye hizi mechi matawi huwa yanafunga safari kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kusupport team. Hali ikoje mpaka hivi sasa na utaratibu ukoje?
Kwanza upande wa timu yetu Simba Sports Club kama wenyeji wa mechi hii, upande wa mkoa wetu wa Arusha na viunga vyake kwa ujumla, ndani ya mkoa kuna zaidi ya matawi 7, lakini matawi ambayo hadi wakati huu watu walishatoa michango yao na hela zao kwa ujumla za kwenda Dar es Salaam, ni matawi 3 ambayo yapo active kwa safari na mabasi tayari yashaandaliwa na watu wanazidi kuendelea kuyatoa. Nazungumzia tawi la Simba Burudani, mwenyekiti wake ni Teo. Pia nazungumzia tawi la Simba Duniani, mwenyekiti wake ni Bwana Bwire. Nazungumzia pia tawi la Arusha Bus Terminal, wababe wa Chuga wanajiita wao, nao wapo active katika safari. Na kwa wanachama wa matawi haya basi napenda kuwasisitiza wazidi kujitokeza kwenye hayo matawi na kuendelea kutoa michango yao ili safari waende kwa Simba yao. Lakini kwa wale ambao hawapo kwenye matawi, unajua mashabiki wa Simba wapo kila kona, na wengine wapo kwenye matawi na wengine si wanachama. Kwa hiyo kwa wale ambao ni mashabiki wapenzi wa Simba Sport Club wanaotaka kuelekea kwenye dabi hii tarehe 19, watampigia Bwana Thabit, huyu ni katibu wangu ama katibu wetu wa Simba Sports Club mkoa wa Arusha kwa namba yake 0765947916. Ukipiga namba hiyo utampata katibu wa Simba. Kwa hiyo atatoa maelekezo yote ya kuelekea kwenye dabi. Na maandalizi kwa ujumla kama mkoa, maandalizi yetu yapo vizuri, yapo freshi na kila kitu kipo okay. Safari kwa ujumla itakuwa siku ya Ijumaa saa 12 jioni tutakutana na kuelekea Dar es Salaam tukamue mtani.
Mtani mwenyewe ndo huyu. Ehe, mtani kwa upande wako?
Mimi niko tayari. Niko tayari sana. Nimepania, unaweza ukafikiri kwamba mimi ndio mwenyeji wa hii game. Sijui ni kwa sababu gani jamani. Najionea huruma mimi, yani ninavyotaka kwenda kufanya kitu kikubwa. Mimi niliwaambia wanayanga, na kabla ya yote awali niliwahi kusema sisi tuna wigo mpana. Kimkoani hapa tuna matawi 28. Ndio maana yake sisi tunatamba kwamba tunaichangia timu yetu kwa fact, yani tunatoa pesa za kadi za wanachama, wale wachezaji wanapata posho zao na mishahara stahiki kwa wakati unaostahili, kwa sababu tunayo vyanzo vizuri ambavyo Vinaipatia klabu mapato. Wale wanachama wakinishauri, wakinishawishi kama wanatokea labda hata watano kwenye tawi moja, bwana tuandalie safari, basi mimi nikipromote ile safari inakuwaga safari kweli. Sasa hii ilipata baraka nyingi. Watu wa mkoa wa Manyara wameniambia kabisa wazi kwamba bana, tunataka tuungane na wewe, na wao kule wanakuja na kosta ambao karibu kujaa, hawa hawana kosta iliyojaa. Nimewaambia watakapofika hapa nitawaunganisha na watu wa wapi, wa Karatu na Mtoa Mbu, pale tunapataga wengi sana. Alafu tunakuja sasa kwa pamoja tunakutana mjini kati ya Arusha, tunaungana na basi na tawi la Arusha Bus Terminal, tawi la Yanga CCM mkoa na tawi la Yanga USA. Hawa yani sina shaka nao. Tukitoka hapo tunaungana na matawi ambao ni tawi la Kilimanjaro, Boma Ng'ombe, alafu wao wanaungana na watu wa Sanya Juu. Yani naamini kabisa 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 kufikia jana tulikuwa tuna kosta tatu, na nilikuwa nathibitisha hilo saa za magharibi baada ya mechi ya Taifa Star kwamba ile kosta ilikuwa imebakiza watu wawili kukamilika. Kwa hivyo naamini kabisa leo hivi na huu mwamko na hizi na nafasi mnazotupa mnazonipa labda mimi au mimi na msemaji mwenzangu na afisa hamasa mwenzangu wa Simba, japokuwa wao hawana afisa hamasa kwa sababu hawajakwenda kwenye level za mabadiliko. Sawa, hawana afisa wao wanao mwenezi.
Wao wana
Yaani tukienda kwenye fact, na mimi niliwahi kuwazungumzia nikamwambia, jamani, sisi Yanga tulikuwa tumeanza na mipango ya muda mfupi, tukaja na mipango ya muda wa kati, sasa hivi tuko kwenye mpango wa muda mrefu. Hivi vitu ni lazima mvibebe. Hivi vitu sio vitu tu vinakuja, vitu hivi vinahitaji umakini, akili, mbinu, jasho na damu. Utateseka ndani ya kipindi fulani cha mafanikio yako, lakini yale mafanikio yakija una relax. Na mimi napenda kuwaambia wana Yanga wasi relax, kwa sababu sasa hivi ni kama vile watu wanakula na kulala tu, kwa sababu Yanga wao inawapa furaha wakati wowote. Bado kuna kazi za kuitumikia Yanga, kujiandikisha wanachama, kujisajili na kulipia ada zao za wanachama. Hivi ni vitu tunavipa kipaumbele kwenye matawi. Tunapoziandaa safari za namna hii zinategemea wao wana Yanga, wao wanachama, wao mashabiki. Tuna kadi za mashabiki na wanachama. Kwa hivyo mashabiki wanalipa 24,000, wanachama wanalipa 29 kujisajili, lakini ada ni shilingi 24,000 kwa mwanachama na ada ni shilingi 12,000 kwa shabiki. Wale hizo pesa zao wasiache zikaishia tu kwenye klabu, waende wakaangalie na furaha ambao tunaenda kuipata kwenye dabi ya Kariakoo tarehe 19. Hii tarehe 19 tunakwenda kumdhalilisha mtu jamani. Yaani watu waende tu wasikae kinyonge, wazitumie ada zao na kadi zao vema kwa ajili ya kwenda kuangalia mwenye nchi anavyokwenda kupata tabu. Atapata tabu kweli Simba. Yaani tumejiandaa kumpa tabu haswa. Yaani tu akikubali kutujibu majibu yetu haya tuliokuwa tunahoji kwamba Kagoma alikuwa na mkataba wa awali na Yanga, wakisema ndio basi idadi itapungua, tutaangalia ni wakubwa wakubwa wenzetu.
Ila Kagoma mbona kama vile mlikuwa amumtaki?
Nimjibu.
Kwa nini acheze? Yani sisi tulikuwa tuna nafasi zaidi, tulikuwa tuna nafasi zaidi ya moja kuhusu yeye.
Mnamtaka
Lakini unajua kitu kinachogombewa hapa ni nini? Ni heshima tu. Yaani heshima tu. Yaani ile heshima tu.
Kwamba yani sio kwamba mnamtaka labda mkamtumia.
Sasa no. Hata wao wangekuja wako vizuri jamani. Manake pale awali waliambiwa bwana wewe hebu ongeeni na hawa watu walishakuwa tayari na mazungumzo na huyo kijana na walishampa stahiki zake fulani. Kwa hivyo ongeeni naye.
Okay.
Sasa wao walipo kile kiburi sasa cha kipato, maana siwezi kusema cha maisha, cha kipato. Baada ya huyu bwana aliyosema posti ameangusha begi la hela, basi akaona kila mahali anavamia, na huko kote alipovamia, nadhani ndugu yangu mimi siongei kama anaongea masiara, mmeshakuwa na migogoro na wachezaji zaidi ya watatu wa kimkataba, japokuwa yameisha, ila ya kwetu bado hayajaisha na lile la Coast bado halijaisha.
Mimi nimuulize mtani wangu, unapomzungumzia Kagoma, kwani sasa hivi yupo timu gani?
Simba.
Anacheza timu gani?
Anacheza Simba.
Kibali kapewa na nani?
Huko juu.
Sijui ni wapi.
Si shirikisho la mpira Tanzania.
Sawa, sawa. Haya, sawa.
Kwenye dabi, kuelekea kwenye dabi yule mtoto tutamweka sasa.
Sasa tu
Kagoma, na nyewe mlikuwa mnamtaka acheze kwenye mechi za mashindano.
Yule mtoto yule tutamweka sasa.
Kwa hiyo moja kwa moja watakuwa wametoa majibu.
Ni yani tulipokuja kupata mbadala wake, kwanza yule kijana yeye mwenyewe binafsi alimfuata rais engineer akamwambia, mkuu, naona sina nafasi nzuri ya kwenda kucheza pale kwako kwa sababu ya ubora wa kikosi chenu sasa hivi, naomba nikatafute changamoto mahali pengine ambapo kutakuwa kuna msaada zaidi kwetu. Engineer akamwambia nenda kacheze mpira. Lakini sasa huu ufukunyuku ulitokea, hii story ni ndefu alafu saa nyingine inaweza ikawa ni siri, lakini ufukunyuku ulitokea,
Sasa unatupa za ndani.
Na mimi ushahidi nao wanavolia kumtaka huyo Kagoma.
ufukunyuku ulitokea ufukunyuku ulitokea baada ya ile kuleta ile hiyo hiyo ambayo tunaita ni dharau. Kukatokea mwanasheria akasema mbona hichi kitu kiko wazi, na ndio maana alijitokeza hadharani siku ile. Lakini onyo lilipotoka kutoka kwenye mamlaka za soka Tanzania, mimi naongea mambo makubwa ya ndani sana, na hata pengine ina maana
Tutakulinda.
hamasa mwenzangu inawezekana hayajui. Katazo lilipokuja, hapana kutumia huyu bwana na nyinyi, jambo ambalo liko kwenye usuluhishi si jambo la kwenda kulitolea maneno kwenye media.
Tiririka.
Ni kama vile yani kesi iko mahakamani alafu mimi nakuja kuzungumza kwenye vyombo vya habari, ni kosa kisheria, sawa eh? Kwa hivyo Kagoma akapewa barua, Simba sio Kagoma, klabu ya Simba ikapewa barua rasmi ya kumwambia, maanake wakati ule ilikuwa ni tamko la mdomo, wakasema sisi tunamchezesha kwa sababu hatujaona nani, lakini hatari ilivyoanza kuja mbele kule, na hatari yenyewe ilikuwa inatokana na nini? Ilitokana na Tripoli ya Libya. Walishapeleka barua kule ya malalamiko kwamba wamemchezesha mtu sio sahihi. Basi ndio barua ya moja kwa moja ikatoka pale, hebu msimamisheni huyu kwanza, shauri lake liishe, alafu ndio lizungumze. Hii ni hivi nawapa ni vitu vya ndani sana, hata huyu bwana mwenyewe alikuwa havijui. Sasa kwa sababu sasa hivi niko naye pamoja na tumeahidiana tutakuwa tunashirikiana kwenye, lakini swala linapokuja swala la Simba na Yanga kwa pamoja tutakuwa tunashirikiana, yawe maswala ya kijamii, maswala labda ya kwenda kutembelea labda kambi za wahitaji na kadhalika. Hayo kama yakihitaji sana umuhimu wa ndugu yangu huyu, nitamfundisha kwa sababu huo uzoefu hana, na nitamuelekeza mambo mengi, na kwa sababu sasa hivi niko naye karibu, nitajaribu kumfundisha mambo mengi ambayo kidogo mkoani kwetu Arusha alikuwa hayajui. Bwana Mbongo, uko tayari kushirikiana na mimi kwa ajili ya hilo jambo?
Mimi huyu bwana kwanza mimi ndo nimemvuta kwangu kwa sababu alikuwa hana ushirikiano na wengine
Lakini anajua,
lakini anajua. Nikasema sasa huyu ndugu yangu mbona hili dini alafu linazagaa zagaa. Nikasema hapana, ngoja nimuite tushirikiane kwa sababu Simba na Yanga sisi ni
kijana ana maneno mabaya huyu.
Kuliko unazagazaga.
watani, sio maadui. Kwa hiyo baada ya kumuona ndugu yangu anazagaazagaa, nikasema ndugu yangu njoo bwana, mimi nipo. Afisa hamasa bwana, mimi napenda kufanya kazi na watu tofauti tofauti, waniongeze experience, nipate kitu kwao na wao wapate kitu kwangu.
Kutoka kwako.
Nimemvuta, si ndio huyu bwana nimekuja naye hapa. Uliamini kama nitakuja naye hapa?
Ulikuwa mtihani?
Ameniomba sana.
Umeamini?
Ulikuwa mtihani. Ulikuwa unaogopa nini?
No, sikuwa naogopa.
Alikuwa anaogopa kuelekea kwenye dabi, anajua
Yaani
Ulikuwa unaogopa nini?
tutamfunga.
mimi sikuwa naogopa. Kwanza taarifa zenyewe sikuwa nazo.
Tumekupata kwa mbinde la Gumbos.
Ni kweli. Mimi japokuwa nina simu nyingi lakini sio mtu mrahisi mrahisi sana. Alafu aliponiajia moja kwa moja muulize kama nilibishana naye. Nikaona hii mbona huyu kijana anao idea. Ila kwanza kabla hizi ya kutoa ufafanuzi wa hili, kwanza toa kile cheo ambacho unasema afisa kule kwako hakuna. Alafu mimi naaminika sana huyu ni mwenezi.
Huyu ni nani sasa?
Yaani kule kwao cheo cha mwenezi ndio kipo. Wakisha kwenda kwenye mfumo wa mabadiliko atakwenda kuwa afisa. Mimi nathaminika sana, yani hapa tuseme tarehe, unajua ngoja niwaambie kuna vitu ambavyo nakufundisha sasa na wewe tena nakueleza tena. Tarehe 26 Oktoba hii tunakwenda kucheza na Coast hapa Sheikh Amri Abeid.
Sijui kama mlikuwa mnalijua hiyo. Mimi ndo nafungua hiyo, naifungua hiyo password sasa.
Na wameleta hapa. Wameleta hapa.
Sawa eh? Kwa hivyo nitakuelekeza namna bora ya kucheza mipira ya away na mipira ya ndani tukiwa hapa mkoani kwetu. Kwa hivyo elimu kubwa sana unahitaji, ambapo inawezekana mazingira ya mpira wa hapa kwetu ukuwa unaujua.
Labda ni kujibu bwana ndugu yangu mtani. Unajua tukizungumzia mechi zetu za Simba na Yanga za away na home, ligi bado mbichi. Sisi tuna mechi 5.
Lakini tayari umeshapoteza.
Tuna mechi 5. Sasa tujapoteza kwa sababu kupoteza kwa draw kwenye mechi ni kawaida.
Umeangusha pointi 2 ndugu yangu. Timu kubwa kuangusha pointi 2 ni kitu kigumu. Ukiangusha mbili na maana yake umepoteza mechi moja.
Wewe hautopoteza? Hautopoteza?
Nitakwenda kupotezea kule. Malengo yangu mimi ni makubwa sana. Nitaenda kupotezea kule.
Tuone. Tutakuja hapa.
Yani nitakwenda yani kule wakati
Na baada ya mechi
Utatualika.
yes, na
baada ya mechi tutakutana tena.
Utatualika.
nitaomba tena, na nitaomba tena.
Kwa sababu baada ya dabi
Na hamna mtu kukimbia.
atakimbia huyu.
Hapana.
Huyu atakimbia.
Wote tutakuwa hapa.
Yaani tena nimepajua hapa mimi, si nimewaambia leo mimi ndio mara ya kwanza kuja hapa. Nimepajua hapa. Yaani mimi ninakuaga msumbufu, waulize na wengine kule. Mimi kila mahali mzee nagonga hodi. Wazee jamani hamtaki kusikiliza hata kidogo jamani, tambo.
Kabla sijakutana naye huyu bwana, niliambiwa historia yake.
Tambo tu.
Huyu bwana ashinde. Akifungwa, angalia. Umuoni.
Sio kweli. Hiyo sio.
Umuoni.
Na hata mara
Kwa hiyo kutokana mimi nishamvuta. Yupo kwangu. Nipo naye. Bwana huyu afungwe, ashinde, nitakuja naye.
Utakuja naye, ya, tunasubiri kumuona.
nyie chukueni namba zangu. Yaani nyie chukueni namba zangu hapa nyinyi.
Tukitoka hapa namba tunachukua.
Mnaniambia kabisa lete kielele chako cha Yanga hapa. Mimi nakileta hapa. Yaani iwe mvua iwe jua. Mimi nakuja kuizungumzia Yanga yangu hapa kwenye mazuri, kwenye magumu, kwenye mabaya.
Okay.
Mimi nitaizungumzia Yanga hapa kwa sababu iko kwenye moyo. Hivi wewe mimi sijui mimi yani kungekuwa hapa kwenu kuna vitu vyekundu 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 vyekundu. Hii ni damu ya mzee sio nyekundu. Siji. Bora mnioji nikiwa nimekaa huko nje.
Ila hapo fresh.
Lakini hapa mzee, alafu ukiangalia namna yenyewe pazia lenyewe la kupigia picha hivi, yani moyo wangu burudani kabisa.
Sawa. Sawa, tutazame sasa makundi ambayo yaliweza kuchezeshwa kwa upande wa Simba lakini pia upande wa Yanga. Wote wamedondokea kundi A. Simba akiwa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini Yanga akiwa klabu bingwa barani Afrika. Kundi ambalo yupo Simba lakini yupo CS Sfaxien, yuko CS Constantine, yuko Bravos pia. Lakini kwa upande wa Yanga yupo TP Englebert Mazembe, Yanga mwenyewe, Al Hilal ya Sudan, lakini pia MC Alger kutokea pale nchini Algeria. Tuzungumze maana baada ya makundi mashabiki wa Yanga, wa Simba wote wakawa waonekana wanafurahia makundi ambayo wamedondokea, timu ambazo wanakwenda kucheza nayo. Hii inatoa taswira kwamba makundi yenu kwa kila mmoja ni marahisi.
No. Kwanza kuwa kundi A ni kulingana na ukubwa wa hiyo klabu yenyewe.
Yeah.
Sawa? Simba ni mkubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo hata alivyodondokea
Poti ile.
kwenye mashindano ya shirikisho ambalo kwa bahati mbaya huko awali walisema ni mashindano ya kikeni, lakini tutawavumilia, tutawaheshimu tu, tutawaambia, lakini lazima apewe renki ya juu kidogo kwa sababu amekuwa ni mzoefu wa mashindano ya klabu bingwa kwa kiasi fulani. Kwa hivyo atakwenda kucheza yanawekwa kwenye ile poti kubwa kwa ajili ya nini? Ya ukubwa wake. Na Yanga hali kadhalika amepewa kundi A na amepewa nafasi ya pili baada ya TP Englebert Mazembe, kwa sababu Mazembe ametuzidi kwa nini? Kwa pointi za CAF. Sisi tukawa ni wa pili kutoka hapo na tukakutanishwa na hizi timu zingine. Sasa mimi nawaambia mipira ambapo sisi tayari tumeshaanza kuchukua uzoefu wa haya mashindano ya kimataifa. Kikubwa hakuna kumwogopa mtu pale. Tunachokwenda kufanya sisi pale, tunakwenda kucheza na point. Tunacheza mechi za nyumbani. Hakikisha nyumbani hupotezi. Hakikisha nyumbani hupotezi. Fanya ufanyayo, pambana upambanavyo, hakikisha nyumbani una alama tatu zinabaki hapo. Wewe ukienda away ukifungwa sawa, lakini alama tatu. Kwa hivyo ukipata tatu mara tatu Inakuwa ni 9.
9.
9 kwenye kundi inategemea na huyo atakayekuwa juu. Akiwa juu yako anaweza akawa na pointi 12 au 10 kama atakuwa amesalimika kuzipata zote. Lakini wewe ukipata 9 unakuwa namba 2, ni lazima utakwenda hatua inayofuata. Unaona? Hii ndio tekniki ambayo ya kucheza kwenye hatua za makundi kama haya ili kuelekea kwenye quarter final. Au unasemaje bwana mdogo?
Sisi ndo wakubwa Simba Sports Club, ndo tupo top 10 katika mashindano ya Afrika kwa ubora.
Lakini
Apewe heshima yake mnyama. Bila ya mnyama, bila ya Mo kuweka fedha zake, hata wengine wasingejinadi na kujitamba kwa mafanikio ya sasa hivi wanayoyapata. Role model ni Simba Sports Club. Timu yangu bwana, kwanza sisi ndio wazee wa rekodi, kuweka rekodi mbalimbali za football ndani ya nchi yetu. Unajua tumekaa poti,
Poti namba 1.
kuna timu yoyote kutoka Tanzania imekaa poti namba 1?
Hapana.
Simba Sports Club peke yake.
Yanga alikuwa poti namba 2.
Mpe basi hongera yake mtani wangu.
Klabu bingwa.
Hapana, sio kweli. Huwezi kuniambia umekaa poti namba 1 wakati umecheza kwenye umeingia kwenye mashindano ambayo mimi nimecheza fainali.
Sawa, lakini wewe ulivyoingia kule umeweka.
Alafu isitoshe mashindano hayo wewe ulisema kwamba ni mashindano ya kikeni. Sasa ina maana yake uliyapuuza huku sasa hivi unaishi humo.
Aya, acha nimalizie.
Ina maana yake huna interest.
Acha nimalizie basi. Simba sisi, nimeanza kusema sisi wazee wa kuandika historia. Tumekaa poti namba 1, tumeweka
1.
Twende kwenye mada.
historia, ndio timu ya kwanza.
Twende kwenye mada.
Kuelekea kwenye makundi, kwa hizi timu tunazocheza nazo ni timu nzuri, ni timu zenye ubora, na ndio maana zenyewe zimepata nafasi ya kuingia kwenye makundi. Hamna timu mbovu. Binafsi kwa upande wa timu yetu tumejipanga na tuna imani pointi 9 tutazipata. No doubt Simba Sports Club tutaelekea robo finali, nusu finali na finali msimu huu.
Sawa. Maneno ya mwisho kwa mashabiki wa Yanga lakini pia wa Simba kuelekea dabi ya Kariakoo.
Maneno ya mwisho kwa mashabiki, umeanza Yanga, kwa hivyo nachukua nafasi yangu.
Okay.
Sawa eh?
Mgeni ndio. Twende.
Sisi wana Yanga tumeadhimia tunakwenda kumsapoti mwenzetu kujaza uwanja kwa lengo letu moja ambalo wote tunalijua na nimeshalizungumza hapo awali. Kauli mbiu yetu kutoka Arusha tumesema tunakwenda kupiga pale panapouma. Tunakwenda kupiga pale panapouma. Sisi tumekuwa na uzoefu mkubwa tokea hii nchi kuanzishwa na mashindano ya kisoka kwa mpira wa miguu kuanzishwa. Timu iliyofungwa mara nyingi sana ndani ya nchi hii ni Simba, na iliyofungwa na Yanga ni Simba Sport Club. Kwa hivyo hatuogopi, tunawaambia why not? Kwa nini tusishiriki kwenda kuangalia game hii? Wana Yanga jitokezeni, jazeni kosta ya 4. Hata ikifikia hizo 4 tu, mimi nitaridhika na nitakuwa maneno yangu hayajaanguka na nitakuwa nimeridhika, kwa sababu nitakuwa nimetembea kwenye vyombo vya habari kuhamasisha, na nyinyi mmepokea na mmeitikia mwito wangu, na mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu watakao kuwa wanatamba na kuringa huku nikitembea kifua mbele kwamba mmenisikiliza na mmejaza kosta ya 4. Naamini kabisa nikitoka hapa nitaacha namba zangu za simu ili muweze kunipigia wale ambao bado hamjajiandikisha kwenye safari yetu hii ya kwenda kuisapoti timu yetu, na wachezaji wetu wasikie sauti za wanayanga zikiwataja kwa majina yao huku zikisifu na kuimba nyimbo za hamasa kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mashindano haya kwenye dabi hii. Yes.
Bwana, mimi mpaka sasa sina budi kuwashukuru mashabiki wa Simba na wanachama kwa sababu mchakato tushauanza wa safari kuelekea kwenye dabi kama nilivyokuambia hapo awali ama nilivyosema, Costa 3 tayari na basi 3 tayari, na wengine hadi sasa hivi wanazidi kutoa viingilio vyao ama michango yao ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wanasimba ambao mpaka sasa hujui wapi pa kulipia ili uende Dar es Salaam, Utayaona hayo matawi ya Simba matatu niliyoyataja na namba ya katibu wetu wa mkoa nishazitoa, basi utampigia simu. Baada ya hapo utajua utaratibu. Na cha kuambia wana Simba wenzangu, hii ni mechi yetu, hii ni dabi yetu sisi, na ushindi lazima tutaupata. Tumeanza vizuri na mkutano wetu wa Simba na tunaelekea kwenye dabi, hatujawahi kuharibu. Kama tukianzaga vizuri kwenye jambo letu fulani kuelekea kwenye dabi, lazima tutamfunga mtani. Kwa hiyo bila wasiwasi, mtani kwenye mechi hii lazima atakufa.
Mtani kwenye mechi hii lazima atakufa, lakini na wao wanakuambia kwamba wanakwenda kupiga pale panapouma.
Yes.
Ehe, ni kauli hizo za maafisa uhamasishaji kwa upande wa Simba mwenyeji wa mchezo tulikuwa naye hapa Mbongo Mbongo, lakini pia kwa upande wa Yanga afisa uhamasishaji hapa jijini Arusha tulikuwa naye Lagumbos ambaye pia tumezungumza kwa kina kwa pamoja hapa tathmini ya kile ambacho kila mmoja amezungumza kwa upande wa timu yake kuelekea Oktoba 19 kwenye dabi ya Kariakoo, nani ambaye ataibuka na ushindi na kujinyakulia alama zote tatu na pengine inaweza ikafufua matumaini makubwa kuelekea kwenye mwendelezo wa ligi na kutoa taswira pengine ya bingwa wa msimu wa 2024 2025 ligi kusoka Tanzania bara. Tumekuwa na wakati mzuri sana na kipekee ni washukuru kwa kuwa nasi na tunatamani kama ambavyo tuzungumza tarehe 19 Jumamosi, 20, 21 Jumatatu
Yeah.
Yes.
tunakuwa hapa.
Jumatatu. Nafikiri niwatajie namba zangu za simu kabla sijatoka hapa.
Okay.
Namba zangu za simu ambazo zinahusisha na WhatsApp ni 0754 84 57 07. Ukizitafuta namba hizo utajua nauli, utajua safari, utajua pa kukutania kwa wanachama wote wa mkoa wa Arusha. Nimepewa mandate hiyo. Hiyo mandate ya mimi kuwa ndio afisa hamasa na ndio msemaji na ndio mpokea taarifa na ndio muhakiki wa safari pindi kukagua magari yamejaa au yana utimamu wa kuondoka, madereva tunaokwenda nao wasiwe ni walevi. Wakati fulani nimewahi kumshusha, nimeshusha dereva wawili mpaka nikapelekwa na kituo cha polisi kwa sababu nimemuita dereva kaja. Tunashirikiana pamoja katika kupakia magari, lakini nikambaini anatembea na mfuko wa kaki huu wa kilo 2. Huu mfuko una nini? Kumsogelea karibu, ananuka pombe, pombe kali tena aina ya konyagi. Nilipomshurutisha kukagua ule mzigo, kweli ni konyagi. Sasa hatutaki safari zetu tena nakuambia tena na wewe wakati wa ukaguzi wa mara ya mwisho kuondoka, tukueni madereva waadilifu wasiokuwa walevi ili wasio wakatuletea matatizo kwenye safari zetu hizi. Unavyoona watu wote wanakwenda huko, wanakwenda bahati mbaya zinatokeaga kama hizo.
Nimepokea ushauri.
Dereva apate muda mwingi wa kupumzika kabla ya kuanza safari na asiwe dereva mnywaji wa kilevi, ili mkirudi mnaenda salama, mnarudi salama. Iwe umefungwa iwe hujafungwa, lakini familia yako inaikuta katika wakati mzuri na wewe wanaenjoy kumuona tena mzazi wao katika hali njema. Unaona bwana? 0754 ndio namba zangu, 84 57 07 kwa hao wanaotumia Voda. Wanaotumia Airtel ni 0684 72 97 77. Lagumbo Zgumbo ndio jina langu.
Sawa, tupite na jumbe fupi za hawa ambao walikuwa nasi. Anasema Yanga dam dam, lakini Valentina anasema Simba tupeni furaha Jumamosi, anasema ubaya ubwela. Lakini Scott Makole anasema yani Simba hii wiki lazima mteseke. Jana maumivu na Jumamosi ni maumivu zaidi, tutawanyoosha, akiwa anazungumza hivyo. Lakini anasema bro Mbongo, hayo maneno Jumamosi tutapoteana. Haya. Haya. Anasema Gumbo umetisha sana, sikuwa na kujua bana, baada ya mechi na kutafuta.
Yeah.
Haya, namba zake ameshazitoa hapo. Anasema ubingwa upi unaozungumzia kaka Mbongo? Tafuteni magoli mengi msipate visingizio mkiishia nafasi ya tatu. Haya, sawa. Lakini akarudi tena hapa akasema anaitwa Aika, anasema wasemaji mmetisha sana, mnajua Mbongo katisha, naenda da na mimi. Haya. 3D amesema Anasema Aika tena anasema mimi nipo na Gumbo, niandalie siti kaka. Lakini ndizo jumbe ambazo watu wetu ambao walikuwa wanatufuatilia wameweza kututumia, na kwa nukta hiyo tunahitimisha hivyo. Tutakutana tena tarehe 21 Jumatatu kuona asije mtu akakimbia. Tumeshakubaliana kabisa kwamba tutakuwa hapa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu pia tutakuwa na Lagumbos, lakini pia tutakuwa na Mbongo Mbongo kuona kile ambacho kimetokea dakika 90 kimewafurahisha ama kimewahuzunisha kwa kiasi gani. Naitwa Sofia Mwilawa. Tulianza vyema kwa kutazama zile habari za kitaifa nikiwa na mchambuzi wangu Deodat Nyalusi Mtonya, na sasa hivi muda sio rafiki sana, tunahitimisha. Asante sana na uwe na wakati mwema. Kesho nayo ni siku.
Amina.